Okay. Au bado una hasira na mimi kuhusiana na hili tukio la jana?
Ah.
Hey, come on, look at me.
Jamani, jamani.
Hey, unajua hii nilikuwa nataka kukwambia toka mwanzo, lakini ndio hivyo ikashindikana. Sasa like toka mwanzo nimetokea kupenda. Kwa toka mwanzo yani nilitokea kupenda and wow, nimeshindwa kujizuia, nimeamua kuja kuambia. Hey Jay, Jukensh, si ndio jina lako, right?
Umejuaje jina langu?
Ah, kuulizia tu. So, hivyo kwa utanifikiria, kwani hunipendi?
Unataka nikwambie kama nakupenda pia?
Kama unanipenda kweli.
Naogopa kujibu kitu ambacho sikielewi. Ila usinifikirie vibaya Nasra. Kwa sasa naomba tulipe muda ili swala.
Sawa, nitasubiria. Sasa mimi ndo mwenye shida, nitasubiria.
Basi sawa, naomba niwahi kazini maana nimekuja kuchukua mafuta kidogo.
Okay, sawa. Ila samahani sana kwa kukucheleweshea muda wako. Sawa.
Sawa.
Okay, mi ngoja nirudi zangu dukani basi nikakufungulia hapa. Sawa.
Haya, sawa.
Usichelewe lakini nitakuwa nakusubiria.
Haya,
Sawa.
Ah, bwana Majige.
Ah, inakuaje brother?
Shwari, niambie.
Fresh, asante. Issue vipi?
Shwari, biashara inasemaje?
Bwana, nashukuru Mungu. Karibu.
Asante. Yule mwenzio yuko wapi?
Ah, mawe bwana, kuna muda alikuwa anajisikia sikia vibaya, kichwa kinamuuma.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi aache hapa mara moja aende home akapumzike.
Eh.
Eh, ameenda home kupumzika.
Ah. Basi poa, ngoja mwenyewe nikapumzike.
Au vipi? Poa, ulikuwa unaishi naye muhimu sana?
Ah, kama yupo nyumbani tutaongea huko huko tu, haina shida.
Ah, poa poa.
Basi poa.
Poa poa.
Ananipenda.
Na mimi kama unavyonijua, sijawahi kumpenda msichana yoyote yule. Yaani hisia zangu sizielewi kwake, yaani sijui kama nampenda au la. Ila cha ajabu ananipenda balaa yani. Mpaka naogopa.
Kama uelewi hisia zako juu yake, basi huyo ni mpenzi. Sawa. Na mimi cha kukushauri ni kwamba ungewekeza akili yako kwenye biashara yako. Mapenzi yapo. Na akija aliye sahihi kwako, wala hutakuwa na huo utata uliokuwa nao kwa sasa. Sawa?
Sawa. Ila
Vipi? Unampenda nini? Mbona kama unanichanganya hivi?
sielewi kabisa yani bro.
Mapenzi ndivyo yalivyo. Ila aliye sahihi kwako akija, kama nilivyokuambia, wala hutapata tabu kutambua ya kuwa nampenda au la.
Sawa bro. Ngoja niende dukani. Nitafute maji.
Hela unayo?
Pesa na.
Yote mawili basi.
Sawa.
Vijana na mapenzi.
Halo Bobo.
Alex, niambie.
Yuko wapi? Ah, poa. Fika hapa Nyantole faster basi. Nimemwona huyu binti hapa.
Ah, poa, anakuja hapo, anakuja. Hakikisha umpotezi, sawa?
Ah, poa.
Je, Jukensh? Hem, njoo bwana. Kuna tatizo bwana?
Hamna.
Siku hizi tunakimbiana.
Kuna kitu nilihisi nimesahau. Ila ninacho.
Sawa.
Vipi? Unatokea wapi huko?
Ah, nimetoka tu hapo kwa shangazi mara moja kumsalimia. Yeah. So, vipi kuhusu ile jibu letu?
Usijibu, usijali. Bado nalifikiria.
Sawa. Anyway, ni vizuri nimekuona because kuna zawadi hapa nilikuwa nataka kukusaidia. Hii cheni ni ya thamani sana. Na nilikuwa nataka nimpe mtu ambaye nitakayewahi kumpenda. And finally you're here. So, hadi unakataa? Yeah. Sawa. Zawadi kutoka kwangu.
Aya, asante. Ila mimi ngoja niingie dukani hapa maana bro ameniagiza maji alafu ananisubiri pia.
Sawa.
Basi. Shukran.
Hi. Kwaheri.
Niaje?
Ah, fresh.
Shwari.
Vipi? Ulikuwa wapi jana? Mbona niliporudi sikukuta?
Kuna issue moja ilijitokeza ikabidi niende nikaipige ghafla.
Ah.
Chezea simu kidogo. Oya, kama kuna mtu anagonga huko nje, kacheki.
Wewe, umepajuaje hapa?
Mtoto ongea pembeni.
Kula wewe. Hapa hamna mtu mwenye huruma na wewe. Utakufa bure kisa cheni. Kula kwanza alafu tuambie cheni iko wapi.
Mzee uji.
Vipi kaka, unatoka au?
Naenda kushughulikia hilo swala.
Boss.
Sijui.
Umwite Bobo.
Kaka! Kaka!